Naitwa Shahista Alidina almaarufu Shaykaa. Nashukuru Mungu sana kwa neema hii na kunifikisha salama. Hii tuzo mnaiona hapa nimerudi nayo ni ya World Film Festival ya World Oscar Signature Awards ambayo wameniteua kama msanii bora wa kike kutoka Tanzania. Kwa hiyo nashukuru sana serikali ya awamu ya tano, vile vile chama ya waigizaji TFDA pamoja na bodi Tanzania Film Board, wasanii wenzangu, timu nzima ya Uhuru na gharama zake iliyokuwa inaonyeshwa Azam TV kupitia Pilipili Entertainment. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa jumla. Kwanza nawashukuru sana Watanzania kunipokea. Mkiona rangi yangu sijui wengine wanajua, lakini nasema Tanzania hatuna ubaguzi. Kwa hiyo nafurahi kunipokea vizuri, na hii sio ya Shaykaa, hii tuzo ni ya Watanzania na wasanii wote kama mama yetu hapa Natasha Mamvi, Mzee Chilo, yani hao ndo nguzo ya waigizaji. Kwa hivyo niseme hii ni ushindi wa kwetu sote, si pekee ya Shaykaa, ya Tanzania wote na wasanii wote. Nawashukuru sana, Mungu ibariki Tanzania, tusonge mbele, na naamini mwakani atatoka mtu mwingine Tanzania, msanii mwingine atawakilisha. Nashukuru. Okay, mimi sio superstar, lakini unajua natembea na Mungu. Kila jambo ukimtanguliza Mungu, kuna mtu anaweza kukaa miaka 10 akafanikisha, kuna mtu sini moja tu. Alafu role nilikuwa ya cheese, nilikuwa sitaki hata role. Nimshukuru writer wangu Sasha upande wa Pilipili Entertainment, sababu nilikuwa nacheza mama ya Chekbudi wakati mimi naye tumepishana miaka 2. Kwa role yenyewe ilikuwa inanipa tafrani, nilikuwa naenda kujifunza pale kwa mwalimu wangu Bakari Mtaula mpaka usiku Magomeni, ila nitendee haki hiyo role. Kwa hivyo unajua bidii yako na ukimtanguliza Mungu, na hivyo Watanzania tunavyoshikamana, kwa hivyo naona kila kitu inawezekana. Nashukuru wa superstar, niseme tu wameni inspire kama nilivyosema waliotutangulia, mama yetu hapa Natasha Mamvi yuko, Mzee Chilo yupo. Kwa hivyo naona hao ndo unajua nguzo yetu kwenye sanaa, kama waliopita marehemu Kanumba na kina Wema hapo Elizabeth. Kwa hivyo mimi nasema ushindi huu ni wa kwetu sote, sio wa kwangu tu, sio wa superstar, lakini na wa inspire wale wageni vijana haswa wanaokuja kwenye sanaa wanakata tamaa haraka, wasikate tamaa. Ya, na huku napambana mwakani ikijalia tutoe mtu hapa kwetu aende, sio Shaykaa tu kila mara, hapana. Nimewafungulia mlango wote, sitaki kuwa binafsi kusema kila mara nitachagua mimi, hapana. Naam.
Ukifanya vizuri unachaguliwa yeye.
Mimi naitwa Emmanuel Ndumukwa, ni kaimu mkurugenzi maendeleo ya filamu katika Bodi ya Filamu Tanzania, lakini kwa leo nimemwakilisha katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Dr. Kiago Kilonzo ambaye yuko kikazi Dodoma. Kwa kweli sisi kwetu ni faraja, na Bodi ya Filamu sasa hivi tunasema sisi ni vitendo tu, hatuongei sana. Shaykaa tulimwaga tukamkabidhi bendera ya taifa, ameitendea haki, ametuletea sifa hii. Kwa hiyo kwa wanatasnia hii ni njia tayari imeshapatikana. Tunaendelea kuwatia moyo kwamba tuongeze bidii kutengeneza kazi ambazo zina viwango. Kizuri kinajiuza siku zote. Kwa hiyo ukitengeneza kitu kizuri watakiona tu watu. Dunia sasa hivi iko kiganjani. Kwa hiyo nawahamasisha Shaykaa, nikutakie hongera sana. Tunashukuru kwa kuiwakilisha nchi vizuri na tutaendelea kushirikiana na wewe pia. Ya, asante sana.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sisi kama Chama cha Waigizaji Tanzania, na mimi nikiwa ni mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Tanzania TDFAA, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tanzania inazidi kung'ara kwenye level za kimataifa na Shaykaa anazidi kuonyesha kwamba kwa nini Watanzania tunastahili kwenye tasnia hii ya filamu duniani. Wakati fulani tulimpokea hapa Wema, wakati fulani tukampokea tena Mona Lisa, lakini sasa tunampokea Shaykaa. Hivi sio vitu vigeni kwetu, lakini kitu kizuri ni kuwa wakina mama wanatuonyesha nguvu kubwa sana walionayo kwenye tasnia hii. Nafasi bado ni nyingi, na mimi nataka niwahimize waigizaji wengine wengi. Kumbe tukiwa na wasanii ambao wana wasifu ulio bora, tuzo hizi zitakuwa nyingi sana Tanzania. Kwa ni waombe waigizaji wengine wote wafuate hizi nyayo. Hii ni aina tu ya njia ya kwanza ambayo imefunguliwa, lakini tuna imani baada ya hapa kuna njia nyingi zitakuja kufunguliwa na tasnia hii itakuwa na eneo hili la waigizaji litakuwa kubwa kwelikweli. Ni wasihi vijana, watu wazima, watoto waruhusiwe tuwe wengi kwenye tasnia hii kwa sababu inalipa. Leo Shaykaa akatoka Dubai kwenda kutuchukulia tuzo hii na sisi tunajisikia fahari. Kwa hiyo njoeni wengi. Zina fedha pia, nataka niwaambie hivyo, zina fedha pia. Kwa hiyo sio kitu kidogo, ni ajira rasmi.
Kiukweli tunamshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya tuzo hii ambayo tumeipata. Pili, tunamshukuru msanii mwenzetu ambaye ametunyanyulia tasnia yetu kutuletea zawadi kubwa kama hii. Kama alivyosema, hii si kwa ajili yake tu, ni kwa ajili ya Watanzania wote, ni kwa ajili ya wanatasnia wote. Kwa hiyo tunasema asante sana mamangu, naomba Mungu azidi kukutia nguvu, mwakani ukalete nyingine hii na hata ile Oscar yenyewe kubwa ya Marekani. I hope utakwenda kuipokea siku moja. Kwa hiyo pia nakushukuru kwa niaba ya wanawake wote wa tasnia, tunasema asante, umetunyanyua, umetuweka sehemu kubwa na tunashukuru sana. Na pia kwa wanaume jamani, msijisikie vibaya. Tunashukuru. Asanteni.
Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuweza kuwa hapa, na pia tunamshukuru dada yetu alivyoweza kushinda katika tuzo hii, ikawa kama ni mlango umefunguliwa kwamba na sisi Tanzania tupo katika tasnia hii. Kwa hiyo huo ni ujumbe kwamba hata unapokuwa na sini ndogo itendee haki. Mwenzetu yeye alikuwa na sini ndogo tu kwenye Uhuru na gharama zake, lakini ameitendea haki na kweli amepata tuzo. Kwa hiyo wewe ambaye upo katika movie, katika tasnia hii, hata ukipewa tuzo dogo, nafasi ndogo, itendee haki na utaona unakokwenda. Hii ni dalili kwamba Tanzania tunatambulika ulimwengu mzima. Kwa hiyo tusirudi nyuma, tusipuuze tasnia yetu, tuichukulie kikazi, tuichukulie seriously. Ninaamini tunaweza kwenda juu zaidi ya hapa. Asanteni sana.
Asante. Mi nirudie tu kusema leo tulimsindikiza Shaykaa siku ya kwanza, tukamwaga, tukampa na bendera. Leo karudi salama, katurudishia na tuzo. Hii sisi kwetu ni heshima kubwa sana. Kuna neno limesemwa hapa na ndugu yangu Chiki Mchoma, lakini mimi nirudie leo kusema paka wakitafuta panya huwa hawaangaliani rangi. Narudia kusisitiza, paka wakitafuta panya huwa hawaangaliani rangi. Ni kuhakikisha mpaka panya anapatikana ndio shughuli zingine zitaendelea. Kwa hiyo kwa maneno haya niseme, kwenye tasnia yetu ya filamu tunapotafuta mafanikio hatutaangalia rangi, tutaangalia mafanikio. Kwa hiyo jitihada zifanyike, tusije tukabweteka tukasema mimi nitachukuliwa tu kwa sababu mimi ni mweusi, basi utaendelea kuwa kama mkaa. Jitihada zako ndio zitatusaidia sisi kwenda mbele, kuifanya tasnia yetu ya sanaa yetu ya filamu ifike mbele. Kwa hiyo jitihada zifanyike, tusibweteke tukakaa tu tukadhani tukadhani bila kufanya jitihada, kwa kweli tutafeli. Tumekubaliana na Mheshimiwa Rais Magufuli kasema mwaka 2021 ni mwaka wa sanaa. Kwa hiyo sisi kwetu ni kujitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha tunainua sanaa yetu na tufikie malengo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.